Je voudrais ici interpeller directement la communauté internationale et l'Union africaine. Le Rwanda continue de violer ouvertement et sans scrupule les principes fondamentaux de la Charte des Nations Unies ainsi que les accords.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Jioni ya Jumatano, Januari tarehe 29, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi alihutubia taifa akitoa taarifa kuhusu hali inayoendelea mashariki mwa Kongo. Katika ujumbe wake wa moja kwa moja kutoka mji wa Kinshasa kwa Umoja wa Afrika, Rais Tshisekedi anaeleza vitendo vya kinyama vya Rwanda na washiriki wake wa M23 kuwa ni kosa kwa historia na utu wa watu wa Kongo. Katika wakati huu mgumu, anatoa wito kwa Wakongo kwa ustahimilifu na juu ya yote kwa upinzani. Kutokana na hali hii, niruhusu niwahakikishie kwamba mjibu kali na linaloratibiwa dhidi ya magaidi hawa na wafadhili wao linaendelea. Majeshi yetu mashujaa yenye silaha ya DRC, ishara ya ujasiri na uzalendo, yameunganishwa kikamilifu, tayari kulinda kila sentimita ya eneo letu. Aidha, Felix Tshisekedi alizindua wito wa uhamasishaji wa jumla wa Wakongo wote popote walipo katika umoja wa nguvu ili kumshinda adui. Ni vita vya watu wote kupigania utambulisho wetu wa Kongo ili kurithi kwa vizazi vijavyo nchi yenye ustawi na amani. Kwa wenzetu wote katika kila jimbo kama walivyo wa diaspora, bila ubaguzi wa itikadi za kisiasa au kikabila. Tuungane bila vurugu. Tunafanya kazi bila kuchoka ili kuhakikisha utendaji wa huduma muhimu. Alitoa pia changamoto kwa jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Afrika juu ya ukweli kwamba Rwanda inaendelea kukiuka kwa wazi na bila uadilifu kanuni za msingi za mkataba wa Umoja wa Mataifa pamoja na mikataba ya kikanda bila kuadhibiwa kabisa, na kuongeza kwamba watu wa Kongo wanazingatia hali hii ya kutojali ambayo inapatikana na ushirikiano, lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitakubali kufedheheshwa au kupondwa. Aidha, agizo lililotolewa kwa serikali ya nchi hiyo kuweka mikakati madhubuti ya kupunguza mtindo wa maisha wa taasisi na viongozi wao ili rasilimali zinazookolewa zielekezwe kusaidia FARDC. Katika hitimisho yake, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alieleza dhamira ya jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi inayotetea uadilifu na uhuru wake. DRC haitapinda, DRC haitarudi nyuma, sitawaacha kamwe kwa hichi kiapo. Hizi ni ripoti za Moz Public TV. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Endelea kusubscribe Moz Public ili usipitwe na taarifa zetu pindi tunapokuletea habari.
Vous rassurer. Une riposte vigoureuse et coordonnée contre ces terroristes et leurs parrains est en cours. Nos vaillantes forces armées de la République démocratique du Congo, symbole de courage et de patriotisme, sont pleinement mobilisées, prêtes à défendre chaque centimètre de notre territoire. J'ai personnellement convoqué et présidé des réunions de crise avec une équipe restreinte du gouvernement, le haut commandement militaire ainsi qu'une réunion interinstitutionnelle afin d'évaluer les récents développements de la situation et de lever les options pour repousser les agresseurs et reconquérir chaque parcelle de notre territoire. À cet effet, j'ai nommé ce 28 janvier le général-major Évariste Somo Kakule au poste de gouverneur militaire du Nord Kivu pour renforcer la coordination des opérations militaires et restaurer l'autorité de l'État. Parallèlement, nous avons engagé d'importantes démarches diplomatiques, notamment au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies, ainsi que dans le cadre du processus de paix de Luanda, Auquel nous restons pleinement engagés malgré les obstacles. Nous privilégions la voie du dialogue, mais toujours avec lucidité, tout en restant fermement résolus à défendre notre territoire et notre souveraineté par tous les moyens nécessaires. Je voudrais ici interpeller directement la communauté internationale et l'Union africaine. Le Rwanda continue de violer ouvertement et sans scrupule les principes fondamentaux de la Charte des Nations Unies ainsi que les accords.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.